Yeah, bana mwana kajipata huyu hapa ndani ya nyumba.
Yeah, yo.
Au sio bana, Mr. Ndeki. Mambo vipi?
Safi.
Kama kawa.
Salama.
Yep.
Mnyamwezi kabisa. Eh? Inakuwaje mzee wangu?
Ah, salama tupo.
Moja kati ya sifa kubwa sana ya Mr. Ndeki Peace, eh?
Mhm.
Huyu bwana huwaga anaenda kwenye matamasha mbalimbali ya kimichezo.
Okay.
Anaangalia vile vipaji. Yaani yeye na Madam Rita kama anakuja alafu anakataa.
Okay. Kwenye engo tofauti.
Kwenye engo tofauti. Yeye anachukua vijana wenye michezo mbalimbali.
Yeah. Mm.
Sasa sijajua kama na ngumi anachukua au namna gani, lakini sana mimi nimemfahamu kwenye soka au vipi, na anakuwa akiuza vipaji kwenye mataasisi mbalimbali au vipi, ambao yanachukua academy, si ndio?
Okay. Mm. Okay. Okay. Mm.
Yeah. Mambo vipi bwana Mr. Ndeki?
Ah, salama.
Niko sawa kwenye utambulisho?
Ah, huko sawa kwa sehemu kidogo.
Jitambulishe basi mwenyewe.
Yeah, actually mimi ni mwalimu by profession na tunafanya kazi ya kuangalia kuunganisha kitu kinaitwa maarifa, hekima na vipaji.
Ndio.
Okay.
Zamani hapo zamani za kale, unajua watu walikuwa wacheza soka ni waliotoroka shule, na ikapelekea baadhi ya wazazi kusema usicheze mpira utafeli, usiimbe mziki ni uhuni,
Mm.
Muhuni.
usicheze ngoma ni uhuni. Lakini vile ni vipaji na industry kabisa kabisa ya ajira kwa vijana wengi duniani.
Inatambua hiyo.
Mm.
Kwa hiyo tukaona tuanze namna ya kuunganisha. Mimi tukawa naona tuunganishe na baadhi ya marafiki, tuunganishe vitu vitatu ili viweze kuonesha tofauti iliyopo na ile ya zamani.
Mm.
Kwa hiyo tunatembelea sehemu na sio mpira peke yake.
Mm.
Mtoto anaweza kawa anaimba vizuri sana.
Mm.
Unakumbuka yule mtoto alikuwa na kipaji yule Matias alikuwa ni kipaji 100 toa 17 anasema yule ni kipaji kile, lazima tutafute namna gani, ni shule gani inaweza kawachukua.
Mm. Hey, yeah. Okay.
Kwa hiyo tunaangalia wengine ni watangazaji kama nyinyi.
Oh. Safi. Mm.
Kuna watoto wamekula shavu wako ni shule za private sasa hivi na wanasomeshwa bure kwa sababu wana kipaji cha kutangaza.
Oh. Kuna kitu extra.
Extra curricular activities zile ambazo mtoto anazifanya. Sasa tunaangalia anaje kipaji, ana akili darasani, ana uwezo hata ule uwezo kidogo tukipata tunaanika kwa mataasisi ya elimu.
Mm. Mm. Aende wapi? Mm. Okay.
Jamani, tunaomba mwangalie
Tuna huyu.
Tuna huyu hapa.
ni mtoto, matokeo yake ni haya, kipaji ni hiki. Tukiwekeza kwa watoto kama hao, taifa linakuja kuwa na mameneja ambao wamesheheni maarifa, hekima na vipaji.
Mm. Mm. Yeah.
Mimi nakwambia leo kuna managers wa makampuni fulani wakisikia hapa nafikiri wataanza kujitafakari pia na kujitathmini.
Okay.
Hawataki family day ya makampuni yao.
Mm.
Wanasema it's wasted of time.
Okay.
Hatuna budget.
Mm.
Watoto wanasema wafanyakazi, one day let's be off kazini kwenye viwanda vyetu.
Mm.
Tuje na familia yetu tukae beach, tule nyama choma, tufurahi that day off.
Yeah. Mm.
Hawataki kwa sababu wamekuwa mabookworms. Wakati wanasoma wao ni kusoma kusoma, ni mabookworms, wako ni antisocial kabisa.
Bookworms. Mm. Mm.
Sasa lazima tuondokane na tamaduni hizo, tutengeneze tamaduni ulio bora ambao unaweza kubeba hivi vitu vyote vitatu.
Hiyo hali. Okay. Okay.
Kitangaza hapa, ukitoka hapa we ni mcha Mungu.
Mm.
Na mtoto akiingia katika shule yoyote, ina maana asiingie Muislamu akatoka Mkristo, na asiingie Mkristo akatoka Muislamu.
Mm. Mm. Misingi. Mm.
Aingie ile misingi yake iendelezwe. Ndio kipengele cha hekima sasa hicho, kwamba hawe mcha Mungu, akuwe katika hekima na maarifa, ila anapoingia na kutoka asiwe mtu wa tofauti na familia yake.
Nice. Safi sana. Safi sana. Wow. Wow. Nzuri sana.
Alafu baadaye tuangalie ana kipaji gani.
Hiyo nzuri sana.
Sasa tunatembea tunaenda kwenye UMITASHUMTA, UMISETA, UMISAVUTA, tunaangalia wale watoto. Na wakati fulani tumeshirikiana na umoja wa wamiliki wa Daycare Centers Morogoro, tukafanya kitu cha ajabu sana.
Okay.
Haijawahi kutokea Daycare Centers wana mashindano.
Okay. Yeah, kweli daycare wale jamani.
Umeisikia wapi?
Mm.
Lakini tukaifanya Morogoro kwamba hebu tuanzie basi chini.
Okay.
Maana vipaji viko kwa miaka miwili, mitatu, minne walishindana michezo nayo wafaa.
Mm. Okay.
Tukapata vituo 18, watoto walikuja 526.
Wow. I say hatua kuu.
The first ever festival ya michezo kufanyika kwa daycare centers, vitoto vya kulelea watoto.
Mm.
Kwa hiyo najaribu na marafiki hapa na pale, wengine mikoani huko wanaangaza angaza na nini, tunawasiliana, jamani kuna katoto huku, kuna katoto huku.
Mm. Mm.
Juzi nimekutana na peji moja, mtoto mmoja mdogo sana. Amekalili, aliposti Roma, unaweza ukaona hapo.
Okay.
Roma msanii.
Mm.
Yule mtoto anaulizwa kama ana miaka 2 au 3.
Mm.
Anaulizwa maswali mengi kuhusiana na mambo ya Kibible.
Oh yeah.
Anataja mistari.
Au vipi? Anataja mistari, anataja manabii, anataja hivi namna gani.
Ta vitabu vya kwenye Biblia, yes.
Mtoto mdogo sana yule pale. Naye kuna mwingine alikuwa mtoto tu, mamake kama kambeba hivi.
Sikale kalikuwa na baskeli. Kambeba hivi, yes.
Yeah, anaulizwa. Umemwona hapo eh?
Nimemwona.
Yeah, anaulizwa mpaka Roma akasema nini? Mimi na utu uzima wangu huu. Stoboi au vipi? Yaani tulishindwa, mimi mwenyewe nilishindwa kuelewa ule uwezo hata kumezeshwa. Unajua kummezesha mtoto kitu ambacho cha uongo ni ngumu.
Ina maana yani huyu hajameza huyu.
Hajameza, yani hiyo ni gift from
From God.
From God kabisa, yes.
God, si ndio? Yeah, sasa mtu kama huyo ama mtoto kama huyo, yeah.
Watu kama watoto kwa mfano.
Nyinyi kama nyinyi mnawezaje kumwendeleza? Au mnamsaidiaje?
Tunaangalia age yake ilivyo.
Huyu hapo, hebu muonyeshe picha hapo.
Anamuona.
Anamuona?
Namuona hapa na nimeshamuona.
Sasa hapo age yake nadhani ushaiona.
Na hapo unaweza kukuta kwamba shule zile za kanisa zinaona kitu kwa huyu mtoto na interest tayari imeshaonekana, na huyu moja kwa moja anaweza kuwa ni mwalimu wa Biblia, kwa sababu memory yake ni kubwa sana kwa masuala hayo,
Kabisa.
Hayo.
na anaweza akafanya vizuri.
Na ni utaratibu gani ambao huwa mnaanza kuchukua baada ya kuona kuidentify kipaji labda au kuona namna ya tofauti extra curricular activities kama unazozisema, nini ambacho huwa mnaanza kufanya?
Yeah. Tunachoanza kufanya kwanza, tunaona kile kipaji na tunajaribu kuhusisha na wataalamu kuona kama je, ana basics au hiki kipaji kimeanzia juu, ana misingi. Je, anaweza akajengewa misingi?
Ndio.
Anaweza akajengewa. La pili, yuko shule, shule gani? Kwa tunaenda kwenye hiyo shule tunataka tuangalie matokeo na kwamba hayuko vizuri sana kitaaluma.
Shule yenyewe.
Je, akibanwa anaweza akafanya vizuri zaidi?
Yes.
Ni kwamba anaweza. Basi tunamchukua, tunamwanika kwenye shule ambayo inaweza kuwa na maarifa, kipaji, na waendeleza vipaji sana.
Okay.
Kwa sababu unajua kwenye vipaji waimbaji kama nilivyosema, kuna dancers, kuna wachoraji, kuna wachekeshaji. Kwa hiyo tuna watoto wa kila aina katika shule mbalimbali ambazo tumewapeleka.
Okay.
Kwa hiyo na lengo kubwa ni hilo, ni maarifa, hekima na vipaji vibebwe kwa pamoja.
Na vipaji.
Sababu tumeona watu ambao walikuwa wanasoma na wakafanya vizuri shuleni na wanajitambua, wana hekima ya kutosha, lakini pia na vipaji vyao viliendelezwa sambamba na elimu.
Ndio. Na elimu ya vilienda sawa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Hekima ikiwa katikati inaweza kubeba vitu vili kwa pamoja.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunasisitiza sana.
Yeah. Huwa ni kazi kubwa, sio ndogo, kumaintain, kumsimamia mtoto ambaye labda umemtoa sehemu fulani. Na mara nyingi tumeona kuna watu wengi ambao huwa wanachukua watoto wanawasubmit sehemu ambayo hivyo kama ni shule au institution fulani kwa ajili ya kumsaidia. Ni jukumu, je, mkishamweka kwenye hiyo sehemu mnakuwa sasa ni na jukumu, sababu na imani wanakuwa wengi, mnakuwa na jukumu la kufuatilia mwendelezo wake, lakini pia je, nani ana fund au ana finance uendeleaji wake, labda kama ni shuleni hapo au ni institution fulani, anaye fund ni nani? Nyinyi wenyewe ambao mnawapeleka au inakuwaje hii?
Sio sisi ambao tunafanya, tunatafuta shule ambayo ina foundation.
Okay.
Lazima iwe na mfuko wa kusomesha watoto wa aina hii.
So, oh yes.
Kwa hiyo na tukishawapeleka pale, sisi kazi yetu tumemaliza, kwa sababu ni mpango wa kuwaondoa watoto, kwanza kuwaondoa mtaani, pili kuwaondoa kwenye mazingira hatarishi, ili yamkini kipaji kaishia njiani, kwa sababu mazingira yale hata msapoti kwenda mbali.
Yes.
Yamkini akifika darasa la 7 atakuwa ndio basi tena, kama hatachaguliwa kwenda sekondari. Yamkini akifika form 4 ndio basi tena.
Ndio.
Kwa lazima tutafute ni taasisi gani ya elimu ya private ambayo ina foundation pia, ambayo kazi ya ile foundation ni kulea watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu lakini wana vipaji na wana uwezo darasani, ili waweze kuwasimamia kuendelea mbele.
Safi sana. Safi sana. Safi sana. Na yule kwa mfano kuna huyu mtoto mmoja ambaye sasa hivi amekuwa amemaliza juzi na la saba, alitaka kumshtaki baba yake kwa kuuza shamba.
Yes, kabisa.
Yule.
Unaona dogo yule amekuwa sana.
Yule muha yule ya.
Ni vitu kama vile. Ni vitu kama vile.
Yes, exactly, kabisa.
Okay. Kwa hiyo kwa mfano kama yule yupo kwenye, nilikuwa namuona yule mwalimu ambaye pia ni mentor wake, ambaye alikuwa anazungumza jinsi gani anamlea yule mtoto. Sasa nyie kama nyie na nyie ni foundation au na nyie ni nini, ambapo labda nyie Pia nyie mna watoto ambao wako chini yenu, sasa hawa wako chini yetu tunawapeleka, lakini hawa sisi wako chini yetu.
Sio foundation. Ni sisi tumelelewa kwenye mazingira magumu mpaka tukawa watu wazima.
Okay. Yes.
Kama kuomba tuliomba, kama kula mlo mmoja kwa siku tulikula, na nyakati nyingine unakula kipande cha muhogo na maji ya bomba, siku imekwisha.
Yes.
Lakini tulikuwa na vipaji, na kile kipaji mara nyingi ndio kimenifikisha hapa nilipo leo.
Yes. Yes.
Ulikuwa na kipaji gani?
Nilikuwa na dance, nilikuwa naimba, nacheza football, nacheza basketball, nacheza volleyball.
Safi. Hatari. Hatari sana.
Spana matundu mengi ya baskeli.
Wanaita spana naniliu.
Hilo hilo.
Yeah.
Unaona?
Au funguo nanili.
Yeah. Kwa hiyo hata kuja kuwa coach.
Hilo hilo.
Hapo umenizuia nisiseme funguo nini.
Achana nayo.
Kwa hiyo mimi nilikutwa tu nacheza, kama kusoma ukocha nimesaidiwa, kama kusoma ualimu nimesaidiwa.
Nice.
Wow.
Unaona, kwa kuona kile kipaji wakaona kisipotee. Kisipotee. Lakini sasa unaona kwamba lazima uirudishie jamii.
Yes.
Unairudishia jamii iko wapi?
Yes.
Ni wale ambao yamkini
Vipi?
Utawasaidia wewe
wanaishi kama wewe enzi hizo.
Nice.
ulivyotoka, yeah, sure. Na huo ndio upendo.
Those are the ones you can pay back.
Vile vitu vitatu umesema ni nini?
Maarifa, hekima na vipaji.
Elifa, hekima na vipaji.
Yeah, naiona hekima kwenye hilo. Unaona? Yeah, unajua sio wote ambao unajua watu wengi sana wanasaidiwa, lakini kuamua kusema
Na mimi nisaidie kama nilivyosaidiwa na kwa ni ngumu.
ni ngumu. Wachache sana wanakubali.
Yeah. Na ikafikia maana pia unaona watoto wametoka Sweden, Denmark, eti wanatembea hapa makundi makundi, unawatazama, kwani sisi hatuwezi kwenda huko?
Tuwapeleke.
Unaona, kwani nikipata wenye uwezo kutoka kwenye familia nzuri 25, kwani hatuwezi kupata hata wawili watatu tukawachomeka na wenyewe wakaenda?
Unaona hiyo safi sana. Nzuri, nzuri sana.
Kwa hiyo tukaangalia angalia, tukaanza kuwapeleka Sweden, Denmark, Norway kwenye football.
Okay. Okay.
Lakini 2007 tukasema no, why only football? Lakini watu waweza kaimba, wakadance, wakafanya nini? Tukapata camp moja hivi inafanikiaga Korea Kaskazini kule kwa kiduku. Kwa hiyo tukaanza kwenda Korea Kaskazini, tumepeleka watoto kama mara 10, kama miaka 10 hivi.
Wow.
Unaona? Na sasa ikawa imezoeleka leo wanaotaka kwenda football wanakwenda, wanataka kwenda dancing wanakwenda, wanataka kwenda festival. Mwaka huu mwezi wa 7 tulikuwa Tianjin, China, ambapo tulikuwa na baadhi ya watoto wadogo wa shule tuenda kushiriki tamasha la sanaa la kucheza jukwani.
Okay. Okay. Oh.
Sasa kutoka Afrika nzima ni Tanzania pekee ndio tulioshiriki hilo tamasha, unaona.
No? Wow. Amazing. Hii ni nzuri.
Kwa
Nzuri sana.
Mimi nataka kujua kitu kimoja Pisi.
hiyo naam.
Tunafanya kazi ya kanisa au?
Eh?
Hizo
Ashanielewa mwana, kashanielewa.
nimeshakuelewa. Sio kwamba ndio kazi yangu, nimeajiriwa mahala nafanya kazi.
Hiyo ni safi.
Na sasa during your free time unafanya shughuli gani katika jamii?
Passion. Kama vile kama hiyo principle moja ya kuwa kiongozi wa serikali za mitaa.
Nimependa sana. Anafaa.
Yaani kuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa
Za mitaa.
Imagine
unafaa. Umeelewa? Kule hamna mshahara, wewe una kazi nyingine.
Na
Uwe na kazi nyingine.
Uwe umedhaminiwa na chama chako. Au vipi?
Kabisa kabisa.
Kwa ukipa madaraka pale chama ndio kitakulipa au sijui na nini, lakini serikali yenyewe inatambua kwamba wewe unafanya kazi ya kujitolea. Nice. Nimeipenda hiyo.
Yeah.
Mimi mwenyewe nimependa sana na nikupe
Hata hii post ulioiposti kwamba nitakuwepo hapa leo, nimepata shida sana pale nje.
Nimependa.
Time.
Time.
Vipi, mbona umeandika hapa hivi? Mbona umeandika hapa hivi?
Okay.
Yaani maana
Imeenda viral.
imeenda mbali sana na watu wakawa wanasubiria kwa hamu.
Imeenda sana. Okay.
Na hao wote wanakuita we mwamba, shida, wananipa majina mengi. Lakini haya yote ni kwa sababu ya ile kazi ambayo tunaifanya.
Naifanya.
Yeah.
Mimi kiukweli nimependa sana.
Na
Na natamani sana Mtanzania ajue labda kwa mfano mnatoa nafasi gani kwa, let's say, sababu sio vipaji vyote mtaviona, vingine wanaviona watu, sawa, wana communicate vipi na nyinyi, labda bana kuna huyu, kuna tofauti, labda umemtag tu Instagram labda au nini kama mtu amepost, lakini mna access, tuna access vipi? Mna eneo la kufikia au mawasiliano, yani namna gani mtu anaweza akawa anaweza kufikisha mtoto wake mtu
Unajua tunapokaa na wale watoto, kwa mfano unaweza kuwa na sports academy fulani hivi, ni center sio academy actually, kwamba watoto wanakuja kujifunza mpira. Lakini unapojifunza mpira kila dakika 15 20 za mwisho lazima uingize hekima.
Yes.
Lazima uingize hekima, ucha Mungu, kujituma nyumbani, kufanya nini. Lakini pia Waangalie kulia na kushoto, hakuna mwenzao waliyemuona. Kwa hiyo taarifa nyingi wanazileta wao wenyewe.
Yeah. Wow. Bana, kuna mwingine yuko bana.
Ya, na taarifa nyingi wanazileta hata wazazi wa wale watoto pia.
Kuna ya
Kuna mwanangu naye huko jamani.
Taarifa zingine wanazileta viongozi wa serikali, madiwani, wabunge, unaona.
nice. Iko sawa sana, yeah.
Kwa sababu tunachokifanya, we are not investing as such kwamba tunawekeza kwa huyu mtoto.
Hapana, yeah. You paved the way.
Ni yes, natengeneza chain, mnyororo. Kwa yeye mnyororo na yeye ni mnyororo mwingine, mnyororo mwingine, mnyororo mwingine, kwamba what I did to this person akaendelee kufanywa kwa wengine na kwa wengine na kwa wengine na kwa wengine.
Iende. Safi.
Kesho sipo duniani, maana yake ili wazo life?
Safi, safi.
Hapana.
Hapana, hapana.
Niliona watoto wa kike wanacheza mpira wa miguu Canada huko, Sweden, wapi. Nikasema why not sisi?
Kwa kwetu.
Tukakaa tukafikiria sana. Haikuwa rahisi, lakini 1997 mwezi wa pili tarehe 22, 23 tukachezesha mpira wa miguu watoto wa shule ya msingi wasichana.
Okay.
UMISETA hakuna, UMITASHUMTA hakuna.
Miaka hiyo.
Ukimuuliza mtu ligi ya mpira wa miguu watoto wa kike kukiputa nchini lini, hana rekodi. Lakini tumeanzisha sisi,
Hii hatari.
na leo watoto wa kike under 17 watupeleka World Cup kwa mara ya kwanza.
Yeah. Wow.
Leo watoto wa kike chini ya miaka 15 wameleta kombe la Afrika Tanzania. Hakuna timu yote iliyowahi kuleta kombe la Afrika Tanzania. Ni watoto wa kike chini ya miaka 15.
Yeah. Amazing. Amazing. Amazing.
Kwa hiyo wakati mwingine wazo linafanya kazi, na sisi nasema nini, kazi ya kanisa
Okay.
Kazi ya kanisa eh.
ndio kazi ya kanisa, kama kazi ya msikiti ndio hiyo.
Okay.
Ah, okay.
Kwa hiyo mna social networks, labda mna mawasiliano yoyote tofauti na watu wao wenyewe watoto kuleta hao watu?
Kwanza hii ni network nyingine ambao nyinyi watawasumbua sana.
Ndio. Tayari, yeah, kabisa.
Unaona hii network nyingine tena kubwa tu, platform moja kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo waandishi wa habari nao wanatusaidia. Unaweza kasikia tu hapa bwana kuna mtoto mmoja 2 3 4. Na kuna baadhi ya wazazi hawajui viwango vya watoto wao vya michezo. Anapomsumbua kwenda kucheza mpira anafikiri labda ni mchezaji mpira mzuri. Anasumbuaga sana, pia sana mpira. Kumbe kiwango hana. Mwisho wa siku yule ni mwanamuziki.
Actually hata kupitia hapa kwa mfano tulishamu introduce someone ni mtoto mdogo yule ambaye ana kipaji kikubwa cha kufanya rap.
Yeah.
Umeona? Tumekuwa tukiona kuna watoto wengine tupo nao mtaani. Tunatamani, yani sisi msaada tuliokuwa nao tunatamani labda umpeleke studio, umpeleke kwenye academy, umpeleke wapi na nini, Fountain Gate huko au sio bana. Lakini namna unaanza kumuingia nani mwenye hiyo dunia yake.
Ambaye anaweza kuibeba.
Anaweza kuibeba, yani kama Ndeki yupo hapa, Ndeki bwana, kuna kichwa kingine nakiona mtaani. Kuna mtoto mmoja anaitwa somebody Nu, rafiki yangu sana, sijaona naye kitambo. Mara ya kwanza namuona yule mtoto ana confidence, ana uwezo mzuri wa kuongea. You see, yani anaongea na wewe, yani ni mdogo, yuko kama darasa la 3 hivi. Unajua darasa la 3 ni mtoto mdogo sana Ambaye kuna namna ile shy, namna lakini yani alivyokuwa anaongea nikasema huyu mtoto ana uwezo mzuri, na she's a beautiful by the way.
Ya mdogo mdogo. Kweli miaka 8 9 bado mdogo.
Ana uwezo mzuri wa kuigiza, ana uwezo mzuri wa kufanya jambo fulani, ana uwezo mzuri yani kwa sisi sasa ukimuona tu mtu unajua kabisa ana uwezo kumpeleka sehemu fulani. Lakini nitampeleka wapi? Kwa Lamata. Huyu sio muigizaji, lakini namuona kabisa ni muigizaji mzuri. Huyu ni mchezaji, namuona ni mchezaji mzuri, nampeleka wapi sasa? Kwa hiyo tumebakia kuumia kuona kwamba ni kipaji ambacho kinakufa.
Na kingine hapo Msiri, kama unaweza ukawa unamwona mtoto labda ana kitu kizuri, alafu ukahisi labda ukimpeleka kwa Lamata au producer gani atabeba kile kitu.
Au kwa
Unajua nachompenda Fara hapa kuwa na ule moyo wa kusema vile vitatu alivyosema, hekima, kipaji na
Maarifa.
Maarifa.
maarifa. Mwingine anasema oh, kwa sababu labda ana hela anaweza kumwendeleza mtu, akaenda kamdampu sehemu akalipia kitu.
Yeah.
Lakini kama umesikia Mshua anasema baada ya labda dakika 15 za mchezo wanakusanya, wana insert maarifa pale. Umeona hiyo Hiyo sasa hiyo ni ya mtu.
Ndio hicho nilichokuwa naenda kwamba ni uwepo wako wewe hapa.
Yes. Unaona?
Mm.
Ehe.
Sisi pia tumekuwa ni mabalozi wako.
Wako. Yes.
Yaani mimi kukufahamu na uwezo mpaka nakwambia bwana, hebu njoo kwenye interview tuongee sasa,
Kabisa, kabisa. Mm. Mm.
Yes.
Mm.
kama mwanetu umejipata umeweza kutengeneza ajira au vipi bwana?
Mm.
Maana hatuwezi kusema tu kazi ya kanisa, unavyomchukua mtoto wa watu, umeona
Mm.
Na yeye anavyoendelea pia baadaye anaokoa familia yake na nani.
anavyoendelea, kesho amekuwa yeye namna gani. Kwa mfano tumeona kina Messi
Yeah.
Mm.
wamekulia Barcelona pale, si ndio?
Mm.
Lakini mpaka kesho Barcelona anafaidika kupitia Messi.
Yeah.
Kwa kumchukua mtu kumtengeneza, kwanza kugundua huyu ana uwezo fulani, kuwekeza pale afya, kuwekeza sijui nini, mazoezi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe unatarajia kwamba kesho Tanzania itakuja kunufaika, tutapata kina Samatta wengi.
Mm.
Mpira sasa hivi umekuwa ni ajira namba 1 duniani, umeona, kwa kubadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo hatuwezi kusema kazi ya kanisa ni kwa sababu haujaweka ile payment kwamba kwa mfano tukienda kuna baadhi za shule hauwezi kusoma bila ada kiasi fulani.
Mm. Yes.
Lakini kuna baadhi za shule unaweza ukaenda kwa sababu ya kipaji chako hicho hicho.
Mm.
Kwa hiyo hicho kipaji chako ndio ada yako.
Ndio ada yako.
Kwa hiyo
Kwa mfano ukiangalia kuna mtoto ambaye ameenda Spain like 2 weeks ago.
Sasa kwenye Spain hapo naona kwenye Spain jamani.
Na
Kwenye hapo pisi mbona kama umeipotezea?
Ah, achana.
aligundulika kipaji. Sasa taasisi ni ya elimu, ina foundation, ina sports academy. Okay, sasa mtoto huyu ana kipaji. Baba akasema basi mimi namleta. Alikuwa shule fulani, lakini kwa kipaji hiki nafikiri akienda shule fulani anaweza kufanya vizuri. Kuna baadhi ya shule ambapo vipaji hawezi kuvilea.
Yeah, sure.
Ndio, ni kweli.
Naona hawezi kuvilea. Kwa hiyo huyu kwa kipaji hiki aondoke hapa, aende shule fulani. Kwa akahama akaenda shule hiyo. Amefika kwenye shule, amepata form 4 division 1.
Okay.
10 points. Kwa sababu amefaulu, peleka trial Spain. Taasisi kamgharamia aende Spain. Mzazi njoo, una shilingi ngapi? Una chochote? Ongeza hapa na sisi tutakuongezea hapa, kule tutashughulika nako. Kaenda, kacheza mechi 3 na goli 9.
Asante kile.
Anarudije?
Hawezi rudi.
Unaanzaje?
Tayari safari.
Anarudije?
Safari.
Wamekuja wengine wanasema sisi tunataka watoto ambao ni wa science na mathematics form 1s, lakini wana kipaji cha football. Watoto hawa hapa mtihani, piga mtihani vichwa 20, pata 5, wako Marekani mwaka wa 3. Free scholarship, full scholarship.
Ah!
Mungu akupe nini wewe?
Unaona?
Safi sana.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni kweli mmempeleka shule, mmemlipia na ada. Je, kile kipaji chake
Unakiona?
wanakiona, wanakiendeleza?
Hiyo shule inakilea hicho kipaji.
Do they see that?
Yes.
Naona ndio tofauti inapokuwa.
Kuja hapo.
Kwa mimi nilichokuwa nataka nimalizie hapo hapo, yaani anavyoendelea kuongea ndo napata
Mm.
Kuna vitu vinakuwa vingi.
kujua kwamba ile point kwamba isije, kuna kitu alisema kwamba mtapata tabu sana. Sisi hatupati tabu kwa sababu maana hii show ni mchongo ni kuwa
Mm. Mm.
Na mchongo.
umeshanielewa? Mchongo ni kuwa
Kuwa na
Na mchongo.
na mchongo.
mchongo.
Na kwa hiyo sisi tutapopata mchongo au tutapoona mchongo ni simu moja ndeki, bwana hebu muangalie huyu mtu, na wewe utarespond ile simu kwa sababu ni msiri au ni pisi ambayo imetokea radio fulani na ameshawahi kunipa nafasi fulani kuzungumzia hichi kwa ajili ya Watanzania wote, kwa sababu nia na madhumuni ni mimi na wewe kushikamana kuokoa kizazi, au vipi bana?
Mm. Eh. Mm. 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 Wote. Mm. Mm. Yeah.
Hivyo ndo nilichokuwa namaanisha. Nilikuwa najaribu nani kauli yako pale.
Okay. Yeah, na ukiangalia wakati mwingine kuna baadhi ya shule zilivuma kwenye michezo afu baadaye kanani, unaona zamani tulikuwa na nani Makongo pale Nzizo ilivuma, Tiriri Jitegemee ilivuma.
Yeah. Makongo, Jiteute.
Ule uongozi ukibadilika, je, huyu anayekuja ni mwendeleza vipaji?
Vision.
Unaona eh?
Ongelea hapo.
Kwa mfano labda nimtaje rais wa Fountain Gate FC, Jafet Makau.
Yeah. Makao.
Makau form 4 Division 1, mpira anaupiga hata kesho ni mtihani.
Big brother.
Form 6 Division 1 mpira anaupiga hata kama kesho ni mtihani. Anaenda university anamaliza, anageuka anaangalia mtaani, mbona watu wanaona kama wacheza mpira ndio hapa hamna, mbona I played football. Akaja kazi mwanangu,
Kaachana nayo.
akaja mimi naanza shule, na shule yangu lazima vipaji namba 1, hekima iwepo, lakini lazima pia
Kaanzisha shule.
Unamfahamu Makao?
Oh.
Sasa yule mbatiza Manuota yule alikuwa anamtaja mbatizaji, ndio mdogo wake sasa.
Ah, ndio kwa kimbatizaji.
Mbatizaji.
Okay, sawa.
Yaani mbatizaji kaka yake sasa yule.
Sawa.
Au vipi? Ni brother mmoja ambaye yuko very smart sana, mshikaji anamzungumzia.
Sasa ukiangalia sasa yeye anaanza kulea watoto tangu miaka 3. Nenda pale kawaambia naomba timu ya under 5 watakupa.
Hatari.
Eh?
Nenda pale useme naomba nione mechi ya watoto chini ya miaka 5, watakupa.
Timu ya under 5. Litapigwa boli.
Watwende pale.
Chini ya miaka 7 wamechukua ubingwa.
I say.
Asante.
Unajua vitu wewe huvijui kwa sababu unaona tuko nje ya michezo yao.
Afrika Mashariki sio ubingwa wa mkoa.
Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki Arusha Chipukizi Cup walichukua 6 5 years old kids.
Ah, Tanzania ina vitu vingi sana.
Wazazi walikuwa wanatembea kando kando ya uwanja na warudi, hawaamini kinachoendelea pale.
Endelea.
Tanzania ina vitu vingi sana. Niamini mimi.
Sasa ukiona wakati mwingine tasema
Inabidi tumpate bwana Makao siku hiyo tupige naye story.
ni muhimu sana, ni muhimu sana, muhimu sana.
Muhimu sana.
Wiki ijayo inabidi hebu kaongee naye bwana, kijana wako vijana wako anakuita kule.
Haja lazima tumwambie ili waweze kutengeneza kale historia yake
Awareness moja nzuri ya.
Yeah, sure.
alikoanzia. It has not been easy.
Yeah.
Leo sana shule Mwanza, Misungwi. Alafu ana football school sasa maalum imeanzishwa.
Nice.
Ana shule Dar, ana shule Morogoro, ana shule Dodoma. Shule 8 sasa hivi. Naona, lakini kwenye vipaji sasa mtu kama yule ndio tunasema tumepata, umesikia, tumepata watoto wawili mzee samani ndugu yangu.
Noma sana. Yeah, sure.
Hebu angalia na wewe.
Kweli.
Inakuwaje?
Akiwaangalia anasema hii ni treasure ya taifa.
Ni talent.
Yaani yeye tukimpelekea kitu anachokiangalia,
Ni next.
Tanzania anufaikaje na hiki kipaji?
Basi.
Kwa sababu hata kuwepo.
Basi sawa, Mr. Ndeki bwana, unajua tumeongea vitu vingi, watu wanakupataje sasa?
Naam.
Mwache kwanza tunanili tumalizane.
Maana tunaogopa time ya tunaogopa akitaja na unaweza kutaja namba kweli hapa jamani?
Sitaji na.
Yani tunakupataje social medias na nini?
Mitandao ya kijamii labda huko
Ni hiyo tu Fred Chalewa.
Asante sana.
Fred Chalewa Ndeki wanaweza kanipata kwenye mtandao mbalimbali, na wakinipata basi tunaweza kuwapa waende wapi, waelekee wapi kwa kipaji alichonacho mtoto, amefaulu vizuri, akasome shule gani, tuna uwezo sisi wa kuwaelekeza na kuwasaidia shule inaweza kwenda sambamba na maendeleo ya kipaji cha mtoto wake.
Morogoro pale shule inaitwaje?
Basi haina noma.
Morogoro.
Inaitwa Fountain Gate.
Ah, Fountain Gate, okay.
Basi haina noma. Bana, tulikuwa na Mr. Ndeki pale au vipi?
Yes.
Mimi naitwa Msiri Brain.
Peace.
Bana, tukutane wiki ijayo. Leo tumekula nondo za kutosha au vipi?
Hatari, hatari. Nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Msiri naona ni kama maji, usipoyaoga utaanawa, usipoyanawa utapigia deki, usipoyapigia deki.
Nimefurahi sana. Jambo jema kabisa. Achana na hivyo vingine.
Utayanywa maana atakuwa ameshachafuka.
Bana, tunasema nawe mpaka next week.